Ngoli MCHOME MAPOVU bwana, naona upo kwenye Young Z Generation Z ya Young Africans, lakini kule pia mnacheza nyinyi bwana, Simba Sports na JKT, mchezo wa kirafiki. Hujaenda kwenye mechi yenu ya kirafiki, umekuja kwenye Young Z.
Yaani cha kwanza ndo umenishtua hivi, kumbe leo Simba anacheza eh?
Mnyama anaunguruma sasa hivi hapa
Na mashabiki wanaingia, so wamejifungia, wamejifungia bwana.
Indo hiyo.
Sasa ningeenda ningeishia nje. Mwanangu, kuna vitu vingi sana vilivyopelekea mimi kuja. Cha kwanza ni maua. Bwana, kuna warembo vibaya mno leo, yaani kama uko nyumbani,
Ugonjwa wako.
Kama kawaida yako.
yaani umepitwa na raha. Oya, kuna warembo afu wote hawana vitambi. Cha kwanza. Cha pili ni sherehe iko weekend. Mimi ni kawaida yangu mara nyingi weekend kutoka. Kwa sherehe iko weekend, nikaona sina pa kwenda, kila nayemcheki Young Z, wa mwanangu wapi Young Z, nikimcheki Godi Yanga Young Z, mimi wanangu wengi ni wa Yanga. Sasa kila ninayemchekecha yuko huko, Kevo yuko huko, yuko sasa si shida. Ngoja na mimi niungane na wanangu, nimekuja kufurahi. Wewe unaona vitu hivi.
Kodi imezingatiwa.
Kodi lazima yani lazima ufuate maelekezo, mambo ya bichi bichi. Na bahati nzuri aliwatani Abdulaziz aliposti nguo za bichi zinazohitajika. Tukaona isiwi shida, tutakula juu chini kiumongoli kama kawaida.
Vipi lakini umeonaje so far shughuli yao?
Ni ubunifu wa hali ya juu sana. Yaani unajua wananchi mimi nawakubali, wana management nzuri ambayo ina ubunifu, na hili ni matokeo ya kuajiri vijana. So watu kadi inasoma mwaka 70, mwaka 80 ndo unaajiriwa.
Lakini mbona hata department yenu ni wote ni vijana tu ya Simba.
Wale hamna wale wengi ukiangalia pale viongozi. Sasa inawezekana wewe ukawa kijana, lakini unampelekea maoni ni mtu mzima au mzee, atalipitisha? Anaambia wewe mambo ya bichi umpelekee Mangungu, ambie Mangungu nataka kwenda bichi, atakuelewa kweli?
Lakini Mchome, nyie mmewahi kwenda Coco Beach pale. Utofauti wa Coco Beach na hapa mlipo walipo Young Africans nini?
Ubunifu, unajua sherehe inaweza kufanyika sehemu moja, moja ikajaza ingine ikapwaya. Ubunifu tu umeibrand kiasi gani, umeipromote. Yanga kwenye promotion wako vizuri. Ukiangalia promotion ya hii ni tawi. Hii ni sherehe ya tawi, sio ya timu. Sisi Coco Beach ilikuwa ni timu, si ndio? Hii ni tawi. Hebu angalia mwenyewe unachanganyikiwa, unajumuisha timu na tawi. Yaani Simba timu alafu Yanga tawi. Hii ni tawi. Kama vile sijui wapi hapo mpira pesa, ndio matawi yale. Hili ni tawi. Kwa hiyo angalau tu tawi sherehe yao ilivyo. Wangesema ni sherehe ya timu ingekuwaje? Kwa hiyo olo ni olo. Tuwapongeze, wanafanya kazi kubwa na nzuri. Na sisi tuna jambo la kujifunza. Tuache roho mbaya.
Mbona wanasema wewe Mchome kila siku unawaambia kwamba Simba wajifunze kwa Yanga, Simba wajifunze kwa Yanga. Yanga hawana kitu ambacho wanatakiwa kujifunza kwa Simba.
Mbona vingi Yanga wamejifunza? Yanga wamejifunza vitu vingi.
Kwa nyakati hizi tuache nyakati zilizopita.
Ndio hizo nyakati wamejifunza mbona vitu vingi. Kwa mfano kucheza mechi za kimataifa. Umenisoma?
Hata kujaza uwanja basi wajifunze, wajifunze sasa hivi.
Hata kujaza uwanja wamejifunza
Mbona Simba anajaza uwanja hata
Fresh Simba anajaza uwanja siku mbili, Yanga wanaburuzana wiki wanajaza. Kwa hiyo kujifunza jambo zuri sio kwa ubaya. Mambo kama haya, burudani kama hizi zikiwepo wa Mongoli kwenye upande wetu wa ubaya ubwela, tunaibuka tuna enjoy na watu waposti hata na warembo baadhi watakaohudhuria iwe kama kivutio. Ukiangalia leo hapo warembo wamejaa bichi, magari yanapaki tu. So wote wanafuata burudani zile, wengine wanafuata maua.
Ulimbo.
Ulimbo ule ulimbombo. Unajua mambo matamu. Mimi ndo mambo mazuri yako hapa leo. Warembo, maua. Leo tunalala kesho.
Leo?
Tunalala kesho.
Mchome, ukiachana na habari za Generation Z, Huruma bwana huko kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema hivi sasa Simba ndio inacheza kandanda safi kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Wilson Huruma my brother. Unajua na mimi ningekuwa kwenye redio ningekuwa mchambuzi mkubwa sana kwa sababu mimi na vision kubwa kuliko wewe unanitajia.
Kuliko nani sasa
Yaani mimi vision yangu ni kubwa.
Chome?
Unajua iko hivi. Ligi bado imeanza. Ushanisoma. Timu kama unavyoona tulizocheza nazo zimelalamika vibali, na ukiangalia kweli wachezaji waliocheza sio waliosajiliwa wote. Mimi ni ngumu sana kutoa alama 100 kwenye hizi mechi mbili. Tena mechi ya Fountain Gate na mechi ya Tabora. Sana mimi nawapa congratulations waliopanga hizo mechi. Ni huruma. Na uzani TFF wakuyajua haya mambo. Au bodi ya ligi hakujua kama mechi za mwanzo ziko hivi. Uzani mechi ya kwanza tungepewa Singida Black Stars mba malizaneni huyo. Afu ukitoka una Prison, ukitoka una Kagera Sugar, uzani shughuli ingekuwa nyepesi.
Yaani msingetoboa.
Tungetoboa lakini isingekuwa inazungumzwa kama inavyozungumzwa sasa hivi. Ushanisoma. Kwa hiyo olo ni olo. Mimi natamani nitoe maua, lakini Simba nimewapa mechi 5. Katika hizo mechi 5, mbili Ya Yanga na Azam. Si ndio zinafuatana zile? Zile mechi tano zikikamilika, alafu Msimbazi anaongoza ligi, mimi nimepoa na shughuli nyingi za kufanya. Tasema kazi nilofanya matunda yake nimeyaona. Lakini kama bado nitakuwa na kazi nyingi za kufanya. Tukikutana na Yanga tumbabue, tukutane na Azam tumbabue. Mimi nitasema kazi niliyoanza kuifanya toka msimu uliopita kutengeneza timu, matunda yake ndo yale.
Kumbe wewe upo kazini unaitengeneza timu yako.
Mimi niko kazini naitengeneza timu. Kwa hiyo yani mimi ndo na haki ya kutoa maoni, umeelewa, ya kuisifia kwa kazi ninayoifanya, kwa sababu wale wanatoa tu maoni ya kile kinachotokea. Yaani sasa unaona embe liko sokoni, unasema ile embe halijaiva vizuri, limeiva vizuri. Unajua limeandaliwa kwa muda gani hadi kufika pale. Kuna mkulima, kuna anayevuna, kuna watu wamepambana hadi kulifikisha pale. Kwa hiyo wasije wakasema tu matokeo ya ile simu. Kuna sisi ambao tumeanza nayo chini tunaitengeneza.
Kwa lugha ya pekee wanatakiwa mashabiki na wanachama na viongozi wa Simba wakushukuru zaidi Mchome.
Yaani brother, wananishukuru kimoyomoyo vibaya mno. Wananishukuru, wananiambiaga Mchome au maoni. Unajua mimi kosa langu ni nini? Au niwaambie leo kosa langu. Kosa langu mimi naijenga timu online. Hilo ndio kosa. Yaani mimi nacholeta shida. Wananiambia kwamba wananiambia, wewe tatizo lako unatengeneza online, ofisi za Masaki si unapajua? Ina maana maoni yangu ni sahihi, lakini sehemu napoyatolea ndio wanadai sio sahihi. Kwamba nilipaswa niende ofisi za Masaki, nikae chini na mzee nimwambie hapa kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sio, unanielewa hapo?
Kwa nini sasa wewe utumie hiyo njia ambayo wao labda wanakutaka?
Mimi nataka ujumbe ufike kwa wengi. Unajua naweza nikamwambia akafunika, maisha yakaendelea. Lakini nikisema hivi utaki utasikia, usitaki utanisikiliza tu. Usiponisikiliza wewe atakupigia ndugu yako, umemsikia Mchome. Kwa hiyo mimi lengo ni kuitengeneza timu yangu na ninashukuru walau 20% katika 100 ya matengenezo amefanyiwa kazi. Yaani pale Simba mnavyoiona, navyoiwishi mimi iwe ile ni 20%. Bado 80%. Na 20% zitaongezeka endapo kama tutatoboa hizo mechi tano nilizokuambia. Taipandisha kuja kwenye 30% ya matengenezo. Lakini this time naomba viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wawe serious. Shanisoma, wauni tuko chimbo, tunaendelea kutafuta fakti za kuendelea kuijenga timu yetu.
Mchome, ukitizama siku chache nyuma Young Africans amecheza michezo ya kirafiki katika uwanja wa KMC. Zogo kubwa baada ya kuonekana wamecheza pale, mashabiki wa Simba kwenye mitandao wakionekana kuleta complain baada ya Yanga kutumia ule uwanja. Lakini sasa hivi kama tulivyokuambia, KMC pale katika dimba la KMC, Simba Sports anaunguruma dhidi ya JKT. Kwa matokeo kama atakuwa mabaya manake itakuwa alichokisema. Wewe una maoni gani?
Unajua kuna kitu kinaitwa self defense. Self defense ina maana ni mtu unaandaa propaganda za kujilinda. Kwamba ikitokea mechi ijayo tumepoteza, utasikia Yanga salienda kucheza. Iko hivi, kwanza ni fedheha kwa klabu yangu kwa miaka na mafanikio na ukubwa tulionao Afrika kukosa uwanja. Ule uwanja wa KMC ungekuwa ni wa Simba Sports Club, Yanga asingetia mguu. Hili swala tunalo kitu cha kujifunza jamani. Ina maana inatuonesha kwamba sisi hatuna kiwanja. Ina maana Da Young Africans ana uwezo wa kwenda kufanya mazoezi hata kwenye kambi yako kwa mbele, kwa sababu sio eneo lako bro. Kambi unaweza kuweka hapo hapo pakiwa kuna kiwanja akaja akafanya mazoezi, kwa sababu kiwanja sio cha kwako. Tujifunze, tusilaumu. Mimi nilidhani lile tukio watu watalichukulia serious kuwahimiza viongozi wajenge uwanja wa Simba, lakini lile tukio watu wamelichukulia userious kusema eti Yanga ameenda kuroga. Unaona elimu? Unakuja unagundua wale watu darasa la 7 uelewa ni mdogo.
Nani sasa?
Mashabiki wa Simba uelewa ni mdogo, akili ndogo. Miaka mingi akili ndogo. Kwa sababu gani? Ule uwanja ni wa kwako.
Mashabiki si ni miongoni mwa wewe?
Mimi na akili nyingi, umesikia mimi nimelalamika. Viongozi, management, tengezeni uwanja. Tengezeni Simba Mo Arena ile pale, si ndio? Imalizieni muone Yanga atakuja kufanya mazoezi pale. So mnakaa mnalalamika mashabiki, oh tunaenda kulogwa. Hata akichinja akazika ng'ombe 100 ni uwanja wako. Tengeneza wako uone kama kuna mtu atakanyaga pale.
Kwa hiyo Mchome anavyosema ndugu yako Kisugu kwamba pengine uwanja mnaogusanyie na Yanga wakigusa wanaochezea vipi?
Uwanja ni wa kwao. Wa Kisugu ule. Kisugu elimu ndogo. Wallahi yule ni darasa la 7. Tena sidhani kama la 7 kafika yule jamaa. Uelewa ni elimu ndogo. Wewe mtu mwenye akili timamu huwezi kugombania kitu ni cha kwako. Unalalamika wale ule uwanja ni wa manispaa, si ndio? Manispaa ya jiji gani? Si la Kinondoni lile. Si Kinondoni pale. Wale si wafanya biashara. Ule uwanja si biashara. Yanga ameweka pesa pale. Bado tunataka tufanye mazoezi. Wenyewe watakataa.
Akati kiwanja hakina ratiba kuchezewa siku hiyo. Sasa wewe unatoka ule uwanja umeununua au umeukodi maisha?
Kwa hiyo imekukwaza.
Mimi naboa malalamiko yasiokuwa na msingi. Tujenge uwanja wetu. Si ndio? Simba tutoke jamani, tunamalizia Mo Arena Bunju. Yanga njoo uroge. Yanga njoo ufanye mazoezi. Atakanyaga Yanga kule. Lakini kile kiwanja ile ni biashara. Ushanielewa? Na wenyewe wanasema tunacheza kokote kwa sababu sisi tunaangalia tu sehemu inayofaa kufanya mazoezi. Tunalipa hela. Kwani Yanga amecheza bure pale? Simba anacheza bure, si kiwanja cha halmashauri. From nowhere mtu elimu, uelewa mdogo wa hivi vitu.